Na huku mwezi wa uhamasisho kwa walemavu wa kusikia ukifika tamati, washikadau wa elimu wametoa wito kwa jamii kutowabagua na kuwapa nafasi sawa ili watimize ndoto zao mashinani. James Latano anatuarifu zaidi kutoka kaunti nambari 43, Homa Bay.
Hii ni shule ya Nyangweso, shule spesheli inayowashughulikia walemavu wasio na uwezo wa kusikia katika kaunti ya Homa Bay.
Learning is fun. Learning is our responsibility.
Shule hii ikijivunia kuwa shule bora kitaifa mwaka huu kwenye tamasha ya muziki daraja maalum ya wasio na uwezo wa kusikia. Wakitamatisha mwezi wao wa uhamasisho, wanafunzi hawa na walimu wao wanaomba jamii kutowatenga.
Deaf people, they don't live in isolation. They are our brothers and sisters. They are our fathers. They are our in-laws. So it is good each and everyone to embrace Kenya Sign Language to help bridge the gap between the hearing and the deaf people.
To them, their ears is not very important, but their eyes are more important than their ears. So whatever we do, you ensure that they look at you. That is when they will get whatever you're saying.
Hapa wamejitokeza kuonyesha vipaji mbalimbali, ishara kuwa wako na uwezo mkubwa wa ubunifu, hivyo basi kilichosalia ni uungwaji mkono.
To encourage every person outside there that if you have a child who is hearing impaired, kindly don't keep them off from these activities. They are just like normal children. They can perform every other duty, despite the fact that their challenge is their disability is not visible. In fact, you cannot tell if you are not told that this child has a disability.
We have students who lack the assistive devices. So if they can come in and provide us things like the hearing aids, the crutches, because we have some learners who are deaf and they can't walk. So if they can bring us the wheelchair, the crutches and the hearing aids, they can support us. Because we find that some parents, when they bring learners here, some of them don't come back for them. So you find that they stay in the institution.
Ingawaje wanafunzi hawa hawana uwezo wa kusikia, wameonyesha umahiri wao katika taaluma mbalimbali. Wito sasa ukitolewa kwa sekta ya elimu kuwasaidia ili wakamilishe ndoto zao. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Nyangweso, kaunti ya Homa Bay.